Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji, ujambo? Karibu tena ili nikupashe yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele. Unajua hakuna kitu kizuri ambacho unaweza ukakifanya kwa hii dunia kama kuteka nyoyo za Wakenya. Yaani kitu kizuri ambacho unaweza ukafanya ni kuhakikisha kwamba unawafanyia wananchi mema mpaka wanakukubali. Hata huyo jirani wako wewe mfanyie mema. Ninazungumza lipi wapenzi watazamaji? Katika taifa letu la Kenya tuko na vikosi vya usalama mbalimbali. Tuko na kikosi kama vile cha KDF wanajeshi, tuko na kikosi kama vile cha polisi pamoja na vikosi mbalimbali. Kando na vikosi hivi vya usalama kutulinda sisi wa Kenya, kuna mambo ambayo wanapaswa kuweza kufanya ili wananchi kupendezwa na kazi zao. Mwananchi asije akaona afisa wa polisi aseme hatuna watu pale. Hata mwananchi akiwa na mtoto wake, kipindi ambapo mtoto anasema kwamba hata mimi mbeleni ninatamani nije kuwa afisa wa polisi ama afisa wa jeshi, mzazi anaridhika kwa sababu wale watu wanafanya mambo ambayo ni mazuri, yanabadilisha taifa la Kenya ama yanabadilisha community. Niruhusu katika kanda hii niwapeleke moja kwa moja mpaka upande wa Wajir County, mahala ambapo kikosi cha wanajeshi kimeweza kufanya kazi nzuri pale. Unajua, kipindi ambapo jambo nzuri limeweza kutendeka ni vizuri tulikubali, tuli appreciate. Vikosi vya kijeshi kutoka Kenya Defence Forces ambao walikuwa wanaongozwa naye Aaron Nzioka waliweza kuongozana katika mradi wa kuweza kubadilisha jamii zetu. Kikosi hichi cha KDF waliweza kuingia upande wa Wajir County kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za matibabu haswa kwa wale ambao ni wazee, yani wazee katika community. Unajua mtu akiwa amefikisha 70 years and above huwa ni nadra sana aweza kutembea distance mrefu kuenda kutafuta matibabu. Kwa hivyo kikosi hichi cha usalama cha KDF kiliamua kuhama na kambi yao ya matibabu, wakaingia katika eneo la Wajir County na wakahakikisha kwamba the elderly, wale ambao ni wazee katika community ya Wajir, wanapata matibabu. Walikuwa wanapita kwa kila mlango, wanahakikisha kwamba wazee wanapata matibabu. Vile vile the women, akina mama, na wao hawakuweza kusazwa nyuma, walikuwa wanapokea matibabu kutoka kwa wanajeshi. Yaani wanajeshi walikuwa wanapeana matibabu kuelekea kwa akina mama katika kaunti ya Wajir. Vile vile watoto na wao hawakuweza kuachwa nyuma. Watoto ambao walikuwa wanahitaji matibabu spesheli na wao waliweza kukaguliwa vile vile. Kando na kuweza kupeana matibabu kuelekea kwa akina mama, yaani akina baba, akina mama na watoto, vikosi hivi vya usalama vile vile waliweza kudistribute, kugawa maji pamoja na vyakula kuelekea kwa wanakijiji wa upande huo wa Wajir County. Because ukiweza kuangalia katika chapisho ambalo liliweza kutolewa na kikosi cha KDF katika mtandao wao wa kijamii, Waliweza kuandika maneno ambayo ni ya kutia moyo kabisa. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kusomea kile ambacho waliweza kukiandika. Unajua sisi huwa tunazungumza kile ambacho tunaona. Walisema kwamba Major Harrison Nzioka, the officer commanding of the 25th Mechanized Infantry Battalion, led his troops in a humanitarian effort at Elwak, Mandera County. The initiative included providing medical aid, particularly to the elderly, women and children with various medical needs. Additionally, the troops distributed water and food to the local community. As part of the operation, Major Nzioka also engaged in key leadership engagement with leaders from the Elgolicha area discussing security issues affecting the region. Alafu wakaweza kutuwekea picha hapo hivyo wakiwa wanahudumia wananchi kwa njia ambayo inavutia, kwa njia ambayo inateka nyoyo za wananchi. Na nielewa wapenzi watazamaji. Mfano ukiangalia hapo tuliweza kumuona huyu mwanakaka akipeana huduma kuelekea kwa mtoto mdogo. Inaonekana kwamba alikuwa anahitaji matibabu ya macho, nikiweza kuchungulia hii picha vizuri. Alafu picha ya pili uliweza ama unaona hapo kikosi hichi cha KDF wakigawa chakula kuelekea kwa community. Picha ya tatu, sote tunaelewa katika kaunti ya Wajir kuna upungufu wa maji. Kwa hivyo kikosi hichi cha usalama cha KDF walikuwa na distribute maji ama maji kuelekea kwa wanakijiji. Picha ya nne na ya mwisho wa KDF hapo hivyo wanapeana huduma za matibabu kuelekea kwa wazee wa kijiji, yani elderly people in our community. Ni jambo la kuvutia, ni jambo la kuleta moyo kwamba kando na KDF kuweza kupeana kuchunga mipaka yetu, wanaweza wakafanya kitendo hichi cha kuvutia sana. Na that is why nilianza kanda hii kwa kusema kwamba hakuna kitu kizuri ambacho unaweza ukafanyia wananchi kama vile kufanya jambo ambalo linateka nyoyo za wananchi. Yaani unafanya jambo ambalo linawafurahisha wananchi. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa angalia, KDF wameweza kufanya kitendo kama hichi cha kupeana matibabu, kugawa maji, kugawa vyakula kuelekea kwa jamii. Kitendo hichi, trust me, kimeweza kuwapendeza wananchi. Unlike our brothers in the police force, wenye naomba angalau na wao waweze kubadilisha, wafuate ama waige nyendo za KDF. Ukiangalia ndugu zetu ambao wako kwenye upande wa police force, wao kazi yao mimi naona ni kuwatwanga wananchi, wagonga wananchi, kuwaumiza hapa na pale. Uliona hata kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, polisi walikuwa wanafiatulia wananchi risasi, wanawarushia tear gas hapa na pale. Vile vile polisi walikuwa, yani sio jambo la kuleta raha, lakini kipindi cha maandamano hayo hayo vijana wa Gen Z waliweza kupendezeshwa na kitendo cha KDF kuwasindikiza vijana ambao walikuwa wanaandamana. Kitendo kile kiliweza kuguza nyoyo za wananchi. Like now, there is a certain video have seen from Multimedia University. I don't know whether you have come across that video whereby a police officer or a group of police officers were beating badly a student at Multimedia University after chaos erupted.
Hapo jana siku ya Jumanne maandamano yaliweza kuzuka, strike iliweza kuzuka katika shule ya Multimedia University Nairobi. Kipindi ambapo strike hiyo, mgomo uliweza kuzuka katika hiyo shule ya Multimedia University, polisi wakaitwa. Badala ya kuleta utulivu, ndio yaweza ikawa kwamba maybe walimu ndio walikosa ama wanafunzi ndio walikosa. I don't want to take sides. Lakini kama kikosi cha kuleta utulivu, wangeweza kuwaomba vijana wa university watulie, tuweze kusikiliza pande zote mbili, maybe tuone shida iko wapi. Lakini sasa polisi wakaingia na kuanza kuwatwanga vijana up to an extent, nikaona kijana mmoja akiwa amevunjika mguu completely. Na huyu kijana mwenye amevunjika mguu completely, polisi wanamlazimisha atembee. Kitendo cha unyama. Kijana yule alipojaribu kuonyesha kwamba mguu wako umevunjika, hiyo video ukiweka hapa, hii video hii yenye tunazungumza nayo sasa inakuwa striked, inaondolewa because ni kitendo cha unyama. Huyu kijana amefanya nini? Amevunjika mguu, polisi wanamlazimisha atembee. Kijana yule akainua mguu wake akaubeba hivi, sasa alikuwa anarukaruka na mguu moja akitembea. Alipofika akachoka, akaketi chini akasema, mimi nimechoka, siwezi nikatembea. Polisi ambao walikuwa wameona yule kijana amevunjika, wakachukua nyaunyo, wakachukua rungu, wakaanza kumtwanga. Yule kijana alipoweza kuishiwa nguvu, wakaamua kuchukua tear gas canister, wakaiekelea mahala ambapo alikuwa ameketi. Alikuwa amelala chini kwa sababu ameishiwa, amelala hivi. Wakaeka tear gas canister hapo. Unfortunately, ile tear gas ikalipuka penye yule kijana alikuwa ameketi ama alikuwa amelala chali. Just imagine ule moshi wote wa kutoa machozi ukaweza kumwingia yule kijana kwa mapua, kwa mdomo, kwa uso, kwa macho. Kijana yule akashindwa kupumua, alikuwa amelala hapo chini. Akajaribu kujifurukutua hapa na pale, angalau kuvuta hewa ambayo ni safi, lakini haikuwezekana. Kile kitendo ni cha unyama. Hata mimi nawaomba maafisa wa polisi, tafadhali, kitendo kama kile ni cha unyama. Hiyo video hatuwezi tukaiweka hapa kwa sababu not unless tunataka hichi kituo kiweze kupotea, because that is going against the human rights. And YouTube huwa inachunga sana haki za kibinadamu. Ni kitendo kibovu, ni kitendo kibaya. Kwa wale ambao mmeweza kuiangalia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook and Twitter, you can tell me what I'm talking about. Ni kitendo cha unyama. So polisi wetu, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni dada zetu. Ingekuwa ni vizuri muweze kuiga mfano wa KDF ili muweze kuleta mabadiliko katika society yetu, because as we speak sasa hivi wananchi wanawachukia vibaya sana. Police, I'm telling you the truth, wananchi wanawachukia. Mkipatikana maybe kwa matatizo, mwananchi aweza akakuokoa, but jeshi aweza kupatikana kwa matatizo, mwananchi atakimbia aende kumuokoa because wanafanya mambo ambayo yanawapendeza wananchi. So from now henceforth, afisa wa polisi, kile ambacho mimi nawaomba ni muweze kubadilisha nyendo zenu, muhakikishe kwamba angalau mnachunga na kulinda community, angalau mnasaidia community, isije ikawa kwamba mnachukuliwa kwamba nyinyi ni watu ambao kazi yenu ni kuwarushia watu tear gas pamoja na kuweza kuwavunja, kuwaua wananchi. What is your take? What can you tell our military officers? Samanasi, God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.